Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi sote ni milki ya Mwenyezi Mungu na sisi sote tutarejea kwa Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwana ayyuna ahsanu amala. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, wa ba'd. Mheshimiwa Mufti wetu, kiongozi wetu wa kiroho Tanzania, Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, hafidhaka Allah wa raak. Waheshimiwa mliobaki ambao wacha nitosheke kwamba Mungu atakutajeni kuliko kupitia ulimi wangu, kwani mkitajwa na Mungu ni bora kuliko nikikutajeni mimi. Mungu akitambua uwepo wenu ni bora zaidi kuliko mimi kutambua uwepo wenu. Msiba kusema kweli ni mkubwa, kwa sababu kwanza aliyeondoka ni shekhe, lakini wasfu wake bado ni kijana, si shekhe mzee ambaye pengine matumaini ya macho kusema kwamba huyu siku hizi ataondoka, lakini yeye mwenzetu alikuwa bado kijana na nguvu zake na harakati zake. Hadhimu ladhati kaja kakata ile enjoy tuliokuwa tunaipata kutoka kwake kutokana na asalibi zake za kuongea imekatika. Ile risala yake aliyokuwa akiifikisha kutoka katika Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam biuslubi ra'i' imekatika. Kwa hiyo vile Mtume anavyotuambia akthiru min dhikri hadhimi ladhat, kithirisheni kutaja yule mkata tamu. Wallahi, mkata tamu ametukatia tamu ya kusikiliza maneno ya wadhi yenye mtiririko salis ambao unaona raha kusikiliza, ndio yamekatika. Zitabakia rekodi, na hizi rekodi nafikiri zitarushwa rushwa. Mwanadamu hakawi kusahau, tutasahau na yeye mwenyewe tutamsahau, lakini kusahau kwetu isiwe hoja ikiwa Mungu bado anamkumbuka. Mungu atamkumbuka, Mungu atamtaja kuliko hapa sisi tunapomtaja. Ninachoweza kusema, Mheshimiwa Mufti Sheikh Muhammad Idi hakuwa shekhe tu kijana, kuwa shekhe ni mwanaharakati. Hili ni harakati zenye sifa maalum, kwa sababu sio kila harakati za dini ni harakati ambazo zinanufaisha dini. Ziko harakati Muhammad Idi, na hilo ndilo ninalolishuhudilia. Ninarudia kusema harakati za Kiislamu duniani ziko harakati salama na zisizo salama. Harakati nyingine za Kiislamu zimefanyika duniani, hatimaye zimepelekea kuvunjika amani na utulivu katika nchi hizo. Na wakati mwingine hata hapa kwetu kuna wakati harakati za Kiislamu badala ya kutupeleka kule tunakotaka kwenye amani na utulivu na watu kushika dini yao na kuitambua dini yao, ikatupeleka kwenye harakati za maandamano barabarani. Mimi lazima niseme wazi wazi kabisa, kulikuwa na harakati hapo mwisho wake barabarani kuandamana. Sijui aya gani inayotuhimiza kuandamana, wala hadithi gani inayotuhimiza kuandamana, wala wasia wa shekhe gani katika mashekhe wakubwa wakubwa waliotupita, maimamu wakubwa waliotuhusia kuandamana. Lakini palitokea Hayo yaliyotokea kuandamana, hatimaye baadhi ya wengine wametokwa na roho, wengine wameumia, wengine wako jela, na wengine mpaka sasa hivi hatuwajui waliko. Chanzo ni harakati hizo hizo zinaitwa harakati za kidini. Lakini Muhammad Eid harakati zake zilichukua mkono wa kulia mzuri ambao mpaka leo anaondoka anatuachia mirathi nzuri ya amani na utulivu. Ametuachia mchango wake mkubwa sana wa kuhimiza amani na utulivu katika nchi yetu, na hasa kwa wanaharakati wa dini ya Kiislamu. Na hata kama alipokuwa anahojiana na mtu katika masala ya dini, ilikuwa kwa uslubi wenye adabu na hishma, unaolinda hishma ya yule anayejibizana naye. Hilo ndio tunani. Lakini wengine we bwana wakikufanyia radi, kuna mtu mmoja mahala pamoja, nakumbuka mimi jina langu Jongo, akaniita Jongo. Nakumbuka sisahau ile, lakini Mungu amsamehe. Ndo dunia, ndo mambo, ndo wanaharakati hao. We Jongo wewe, wewe, ndo wanaharakati hao. Siku moja mwanaharakati mwingine akawahi kusema kwamba jamani, msiswali nyuma ya Sheikh Jongo yule, laanatullahi. Baada ya kusema laanatullahi alaihi akaikosea, lakini mwenyewe ndo kapatia, akasema laanatullahi ilaihi. Basi niliona raha kweli kweli kuisikia ile manake maana imefika tu, lakini haikunikandamiza, kwa sababu angelisema laanatullahi alaihi pengine angalipata kabuli ikanikandamiza. Maana laana huenda kwa mtu ikamkandamiza, lakini laana ikaenda kwa mtu imefika tu, maana yake hapa pana patriotic ya istighfari na nini na kila kitu. Kwa sababu hiyo hawezi kufanya jambo hiyo. Sasa laanatullahi ilaihi, wallahi nilivyoona clip ile nikacheka. Huyo naye ni mwanaharakati wa dini ya Kiislamu. Sasa zile si harakati salama, ni harakati ambazo zinatupelekea kuwa tuchukiane, tubughudhiane. Wakati mwingine wengine wamebuni mbinu, mtindo kwamba wa muqataa, baraa, yani mtu anatabarra na wewe Muislamu mwenziwe. Sasa Muhammad Idi Muhammad, mimi binafsi nimeshirikiana naye kwa mengi, licha ya kuwa mimi mwenyeji wa Dar es Salaam na hapa Mnyamani miaka ya 60 kabla yeye hajazaliwa, mimi nimeishi hapa na nilikuwa nasomesha madrasa hapa.
Allah
Hapa Mnyamani, lakini siwaoni tena hao niliokuwa nawasomesha Qur'ani. Mama yangu mzazi alifungua madrasa hapa na mimi nikawa mmojawapo katika walimu wa madrasa hiyo, mimi na mama yangu mzazi hapa mwaka wa 65 nimekaa hapa. Lakini hivi mwisho mwenyeji wangu hapa Mnyamani akawa Sheikh Muhammad Idi, nikapazoea tena kupitia kwa Sheikh Muhammad Idi, nikawa ninakuja sana hapa kwa minasaba tofauti mingi tu ya kidini. Akiwa na jambo dogo lazima, kwa sababu mwanzo wake kaletwa na maalim na bwana mmoja mwenyeji wake hapa anaitwa Bwana Juma, marehemu, kama yuko hai yule au simuoni hapa, Bwana Juma kafa, Mungu amrehemu. Kamleta nyumbani yule, ndipo nilipoanza kuzoeana naye Sheikh Muhammad Idi, na hatimaye tukawa tuko karibu sana. Jambo la mwisho ambalo mimi na Muhammad tumeshirikiana, pengine nisiwafiche, pamoja na Mheshimiwa Mufti, kuasisi taasisi ya mashekhe na wanazuoni ambayo katibu wetu mkuu ni Shekhe Mataka, katibu mkuu ni Shekhe Mataka, lakini mzee Mtulia ni katika wazee wetu washauri pamoja na marehemu mzee Idi Simba. Hili jambo ambalo ndio la mwisho tumeshirikiana na Shekhe Muhammad Idi kuliasisi mpaka yeye anakufa na wengine wamekufa.
Kina Sheikh Salim Lodi na mwenyewe Sheikh Idi Simba, Mzee Idi Simba na mashehe wengine kule Bukoba na Sharif Huseni Al-Musawa ambaye ndiye alikuwa mwenyekiti wetu. Unaona hivyo? Sheikh Ahmad Zuberi wa Dodoma mwenzetu, ndio waasisi hao. Ni taasisi, lakini ilikuwa taasisi poa. Tulikuwa tunafanya mambo kwa utaratibu kabisa, na tumewahi kuandika kitabu kinaitwa Tafakuri, ambacho nafikiri kipo kile kitabu, wengine wanacho. Lakini kaondoka Muhammad Idi, hakutuachia pengo, lakini ametuachia pigo. Tumepigika kwa sababu nani mwenye jura, uthubutu kama ule? Maana yake kuna mambo mengine yanahitaji uthubutu ndio uweze kusema. Kama huna umbile la uthubutu huwezi kusema. Lakini pia Mungu alimjalia fasaha ya kueleza kitu kinaeleweka hata kwa yule ambaye ana udumavu wa akili katika kuelewa, na yeye ataelewa. Sasa hilo ndo Mungu mwenzetu alimpa hilo, anatoboa anafika kwenye amaki ya akili za shimo la akili lako. Kama ipo akili angalau kidogo utamuelewa, maana anazifikia zile akili ndogo ziliko. Maana wakati mwingine akili zinakuwa shinda, kwa maana ziko chini sana, inabidi uwe na mkono mrefu na mdomo mrefu wa kuzifikia akili zile, ili umfahamishe jambo mtu aelewe. Sasa hiyo si kazi ndogo. Mungu amrehemu Muhammad Idi, Mungu amjaalie aingie peponi huku akiwa amefunguliwa milango yote ya pepo, ili aingie katika pepo kupitia mlango anaoutaka yeye. Lakini Mungu ajalie aliyowaacha wakeze, nduguze na wengine wote ambao wako karibu na yeye, Mungu awajalie subra na sulwan, lakini wahtasib ajran min Allah, kwamba kuondokea kwao huku watashukiwa na rehma. Alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Kwa kuwa nimeambiwa baada ya haya niliyoyasema, sasa nimkaribishe
Hapana, bado Sheikh. Bado kabisa.
bado nisikukaribishe.
Sema kwanza maulidi yasomwe kabla uradi wake.
Kwanza maulidi yasomwe maulidi na Sheikh Muhia, kwa kuwa Sheikh Muhammad Idi miongoni mwa vitu alivyovipigania kwa nguvu zake zote, kwanza ikhtilafu al-matali'i ambayo ndio yanakuja baada qalil, alafu maulidi.
Uradi.
Ikhtilafu al-matali' kuthibitisha kwamba ikhtilafu al-matali'i ipo, hiyo ndo kafanalo hilo. Na hata sasa hivi kama utakwenda kumuuliza bwana huko ulikokwenda vipi, atasema ikhtilafu al-matali'. Kwa sababu kuna watu baada ya kufa wameotwa, walivyootwa wamesema walioyasema, kama Imamu Shafi'i watu walivyomuota, bwana, madha faala Allahu bika, akasema aliyoyasema. Na naamini Sheikh Muhammad Idi akiuliza madha faala Allahu bika, atasema nuthbitu ikhtilaf al-matali'. Lakini pia alichokipigania kujuzu na kusihi kumsalia Bwana Mtume, yani kumsherehekea Bwana Mtume. Maana kule kumsalia Bwana Mtume hakuna asiyeswalia Mtume, hakuna mpinzani asiyeswalia Mtume. Wahabi asiyekuwa wahabi lazima amswalie Mtume, ndio atakuwa hai. Lazima katika sala aseme Allahumma salli ala na hiyo ndio jambo lazima. Lakini sasa ile kaifia yetu ile ndio inayoleta tabu. Lakini jambo la tatu, hili jambo tulilofanya hapa la khitma na hii tahlili, kapigania Sheikh Muhammad mpaka anakufa. Lakini tunamwambia Sheikh Muhammad, usijali, kama tuna muda huku na sisi wa kuishi, tutaendelea kupigania hilo jambo.
Kama tunavyoupigania Uislamu, tutapigania maulidi, tutapigania khitma, tutapigania dhikri, tutapigania talqini, tutapigania tasawufi, tasawufi, tasawuf. Ninasema kabla hayajasoma maulidi, asiyekuwa muridi si Muislamu vizuri.
La ilaha illallah.
Ukitaka uwe Muislamu vizuri lazima uwe muridi. Mungu anasema ndani ya Qur'ani kumwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashiyyi yuriduna wajha, muridi wale. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya, piga vitu.